Mganga, nimefanya kama ulivyonielekeza. Nimepita kila hospitali, lakini cha ajabu kila mlinzi wa mochwari ninayemgusa ananikatalia. Kibaya zaidi, mlinzi wa mochwari akasema kwamba maiti sasa hivi wanaosha wahusika. Kwa hiyo mganga wangu, mimi nimekosa maji.
Yaani kifupi umeniuzi sana na umenikera. Hivi unataka mguu wangu ukatike au unataka nini? Eh? Kwani unaonea huruma hata maisha yako basi? Tupo hatarini hivyo. Sasa sawa, umekosa huko ulikoenda. Kwa umeshindwa kufanya njia yoyote ile imadi uyapate tu hayo maji ya maiti. Kwani wewe ukoje wewe?
Mganga, samahani, hivi hakuna njia nyingine ili mradi tu tupate hayo maji? Maana mimi mwenyewe napenda kuishi, ugali mtamu.
Sasa kama unayapenda maisha yako, naomba nisikilize kwa umakini. Na itakubidi usafiri sasa. Utaenda Kigoma. Kuna kijiji kimoja hivi kinaitwa Kazuramimba. Ni kijiji maarufu sana kule. Ukifika pale, muulizie mzee mmoja anaitwa Mpunugu Mloso. Huo ndio msaada wetu wa mwisho kabisa. Tofauti na hapo, tutalichungulia kaburi.
Aigo. Nachoka kaka yenu. Nachoka mimi kisauti. Nachoka mimi. Mganga, Kigoma. Ha. Endaje huko Kigoma? Nauli yenyewe unaitolea wapi? Hizi nguo zenyewe unazoniona hapa na shine napendeza. Mpaka mtano aniita handsome boy. Nimeazima. Mwenyewe akitokea tu hapa nabaki uchi.
Hebu kitulize. Nitakupatia nauli mimi. Sasa uende huko ukafanye ujinga tena.
Mganga, kumbe wewe una hela. Sasa mganga, kwenye hiyo nauli hiyo usisahau kuweka kahela ka masuala ya kula kula. Unajua Kigoma mbali.
Angalia mwanaume wewe, usipende tu kula kula. Na kuhusu mimi kuwa na hela, kumbuka mimi ni mganga maokoto. Kwa usishinde kupita pita huko mtaani nikaokota okota nikakupatia wewe nauli.
Haya. Nachoka mimi jamani.
Kwa hiyo ndio hivyo bosi. Cha msingi hapo wewe achana na mpango wa kunitafutia wakili, kwa sababu kesi ambayo ilikuwa inanikabili imeisha yenyewe automatically. Kama nilivyokuambia siku ile, nilipewa kesi ya mauaji ya mkuu wangu wa shule, lakini kwa bahati nzuri imefika siku ya mazishi, watu wameenda mochwari kuchukua mwili kwa ajili ya kwenda kuzika. Cha kushangaza sasa, wamemkuta madamu mzima kabisa, hana shida, hana tatizo lolote. Kesi ikawa imeisha kwa mtindo huo. Inashangaza sana, yani hata mimi mwenyewe nashangaa, sio mimi tu, kila mtu anashangaa.
Sele, Sele mume wangu. Sele, Sele mume wangu, geuka, niko huku kwenye mti.
Hebu subiri na nakupigia baadaye.
Ndio huyo unayenitazama. Sele! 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 Unakimbia unaniacha. Naomba nisaidie. Tafadhali nakuomba.
Hapa kabla ya kufanya yote nianze na huyu. Huyu kwanza nikajitandike lisupu. Nikishashiba safari ya Kigoma nyepesi. Ngoja kwanza. Hapa dawa niende pale kisimani nichukue maji, kisha niende kwa yule maokoto nimwambie haya ndo maji ya maiti, na mimi namuokota. Yesu anapenda kutuokota, tilipwiza zamu yake.
Samahani kakaangu, nimesikia unazungumzia safari. Kwani unasafiri unataka kwenda wapi?
Ni kweli dadangu, mimi hapa na safari, na hiyo safari mpaka kufika nauli shilingi 100,000. Alafu mimi mwenyewe hapa na 100,000 hiyo hiyo, yaani mpaka nachoka. Alafu napiga hesabu, natakiwa nile umo umo, nikifika kule sehemu ya kulala hela hiyo hiyo. Alafu kitu kingine, unaniona mimi samboy hivi, wewe unanionaje? Nifika kule vitoto vya 2000 hata hako kamoja, angalau nilegeze nyonga.
Usijali kakaangu, mimi na ndugu yangu ana usafiri wake wa kutoka hapa mpaka Sumbawanga na nauli yake ni 80,000 tu, unafika chap kwa haraka.
Aigo. Sasa hii nachoka kidogo. Sichoki sana. Nachoka lakini kidogo. Haya dadangu, umekuja umo umo. Kwa hiyo ndugu yako nataka kuniambia ana kiusafiri chake na bei nyororo nyepesi. Basi sawa. Kwa unaweza kunipeleka sasa hivi?
Sawa, usijali. Na usafiri wenyewe ni ndege, na kama upo tayari naweza kukupeleka hata sasa hivi.
Aigo. Haya, haya, haya. Wewe umeletwa na Mungu Baba. Aiye, magodi. Ah, Mungu asante wewe. Dada, umejuaje kama ndio ndoto zangu? Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza siku moja ni shwa, shwa, mambo yako fly. Alafu ndoto nyingine sasa. Nikiwa huko juu nafungua kazipu na wakojolea waliopo chini. Mbona hata isoma au nitajisaidia? Lakini samahani. Uko Sumbawanga huko? Vipi? Watoto 2000 wapo? Maana nina ugwadu. Unanionaje kwanza?
Wewe unaitaka safari, unataka watoto 2000?
Au basi twende tuwai.
Wewe. Wewe. Kwa hiyo unadhani sikuoni? Mimi nina macho mbele na nyuma. Na huyo mwenzako aliokimbia huyo, mwambie nilikuwa namtafuta. Bahati yake sana amekimbia. Na nikimkamata ama zake ama zangu. Na hesabu 1 mpaka 3. Ujisalimishe popote ulipo.
Sasa ole wako usijitokeze, utanijua vizuri mimi nani. Moja, mbili, tatu. Mbona kimya? Ina maana hamna mtu eh? Kwa mkwala huu niliochimba, laiti kama kungekuwa na mtu, singeweza kukaza. Lazima angejitokeza tu. Na angejitokeza tu, mbona angenipeleka ninapopataka? Mtume Muhammad.
Aigo. Ai, nachoka mimi. Nachoka kisauti. Ai, nachoka kaka yenu.
Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji tuzungumze. Leo nilikuwa sehemu chini ya mti naongea na simu, lakini ghafla nikasikia sauti.
Wala usipate kazi kunieleza. Nataka kuniambia ulisikia sauti na hiyo sauti ya Cheupe. Baada ya kugeuka ukakuta ni mjusi. Si ndio hivyo?
Wewe umejuaje?
Nimejua kwa sababu mimi ndo niliyemgeuza Cheupe kuwa mjusi. Yes, ana kielele. Mimi sasa nimemkomesha.
Mdogo wangu, umenikosea sana. Inakuwaje unamgeuza Cheupe kuwa mjusi wakati yule ni mke wangu, ni wifi yako? Sawa, sasa hivi hatuzungumzi kwa sababu kuna matatizo yametokea. Halafu pia Cheupe ana ujauzito wangu mimi. Cheupe ana mtoto wangu, muda sio mrefu mimi nakuwa na mtoto. Hivi kwa nini unanifanyia hivi mimi? Ungeniuliza kwanza, kaka nataka kufanya hivi, mimi nikwambie fanya au usifanye. Unajichukulia sheria tu mkononi. Nisikilize mdogo wangu, kwa hili ulilolifanya sijafurahi na sijapenda. Naomba umrudishe Cheupe kwenye umbile lake. Ukishindwa kufanya hivyo, ugomvi mkubwa utazuka baina yangu mimi na wewe. Na kuhakikishia.
Kama ndio hivyo waambiwa amrudishe Mariam na mimi nitamrudisha. Najua umekuja kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini nikupe pole. Huo msamaha wako umekataliwa. Au kuna jingine tofauti na hilo?
Kipoda, usinifanyie hivyo mtoto mwanamke mwenzio. Mimi ni kama kaka yako tu eh? Mkubwa akiunyea mkono usiukate, usafishe maisha mengine yaendelee. Hata vikombe tu kwenye kabati vinagongana. Sembuse mimi, mi nani nisikosee Kipoda eh? Nimekuja hapa unisamee, nateseka mimi, naumbuka. Unajua kabisa macho ndo kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Kizibo mimi nimekuwa kupapasa njia kweli. Nisamee mimi Kipoda.
Kwani wewe mbona mgumu kuelewa? Nimekwambia hapa hamna msamaha, au nikuongezee nikukate na hiyo mikono ndio uelewe?
Mtaalamu, nimekuja hapa nina matatizo makuu mawili. Tatizo la kwanza linahusiana na mke wangu. Mdogo wangu amembadilisha kuwa mjusi. Kwa hiyo nakuomba tumia nguvu zako uweze kumrudisha kwenye umbile lake, kwa sababu huyo mwanamke bado nina mpango naye, na tunapozungumza hapa ana mimba yangu. Jambo jingine linahusiana na familia yangu. Nakuomba unifanyie dawa ili familia yangu ikae mbali na mahusiano yangu, ili mimi na mke wangu tuweze kuishi kwa amani bila kuingiliwa na familia. Ni hayo tu mtaalamu, naomba msaada wako.
Kwanza niseme pole sana. Pole kwa masaibu yote unayoyapitia. Ila huu ulimwengu unapaswa kufunga mkanda kweli kweli. Maana wabaya ni wengi na wanakuandama kweli kweli. Na hii inatokana na wingi wa riziki zako. Ila kwa kuwa umekuja kwa mganga Maokoto, yote haya yatakwisha. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Ila tuanze na moja kwanza, hili la mke wako. Mke wako amemgeuza kuwa mjusi kafiri. Unamfahamu mjusi kafiri? Uende kwenye ule mti pale pale ulipomuona, ukamlete huyo mjusi, nitakusaidia. Lakini pia usisahau maokoto, yaani njuruku. Maana hii kazi sio yangu, ni ya mizimu. Mimi natumwa tu.
Kwenye pesa hapo, labda unahitaji kiasi gani mtaalamu?
Uje na shilingi 100,000. Kwa changamoto zako zote nitakusaidia. Halafu kuna jambo moja la msingi sana, hilo ndo la kuzingatia. Hakikisha kila hatua unayoipiga usiongee na yule mdogo wako. Yaani hapa namaanisha yule kipoda. Ukisubutu kufanya hivyo, hakuna utakachofanikiwa.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa vizuri. Ngoja nene nikashughulike, alafu baadaye nitaleta majibu hapo.
Haya.
Tusifikie huko Kipoda. Naomba unisamehe Kizibo, mimi nateseka eh? Na hapo unavyoniona mimi ni yatima, sina baba, sina mama, mimi sina wadogo wala wajomba. Bibi mwenyewe ndio hivyo amezeeka, ni nusu mzima nusu marehemu eh? Naumbuka mimi eh? Naomba uniambie chochote kile unachotaka, mimi nitakifanya, ili mradi tu nirejeshe macho yangu. Tafadhali Kipoda, niko chini ya miguu yako, nisamehe. Nafanya nakumbuka wazazi wangu.
Umeongea yote, lakini umesahau kitu kimoja. Hao ndugu zako walikuwa wanauana wao kwa wao kwa ajili ya kafara. Mbona hilo hujaliongea? Sasa nabaki pale pale, hapa hamna msamaha. Bora uende tu. Kama unataka msamaha, nenda kaje na mdogo wangu Mariamu akiwa mzima. Sijui utamtoa wapi, utamtengeneza au utamfufua, lakini aje hapa akiwa mzima, afu umlete wewe mwenyewe, ndipo nitakapokusamehe. Tofauti na hapo, nitakudanganya. Kwa heri.
Kipoda! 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 Kipoda njoo! Ai, nimekwisha Kizibo mimi.
Jamani, macho yangu.